Sharoni, umekuja kumuona mama? Nakwambia mama ni analia tu. Yaani shangazi yako ni malalamiko kuanzia asubuhi nimefika mpaka saa hizi. Hata siwezi kutoka hapo. Nimeongea na madaktari nikauliza ni nini? Mbona hiyo kichwa inamuuma hivyo kama inataka kulipuka? Yaani nataka nijue tu. Mama ni nini kinamtatiza namna hii? Sharoni. Yaani kuna wakati najiuliza, huyu mama ni nini kimemkuta jamani? Mbona alikuwa tu nyumbani kwake vizuri? Halafu nasikia mjomba eti ameumwa yuko mahututi Yesu. Hata hakuna mtu ambaye ameniambia. Yaani ni mama sasa hivi ananiambia mjomba yuko mahututi. Ni nini kinatokea katika hii familia Sharoni? Unajua wakati mwingine mi naona yani tuende tu tukamwombe Mungu atusamee haya makosa ambayo tuko nayo. Ndio anaoleta haya yote. Sharoni, hebu niambie. Huyu dada yako yupo? Nataka nizungumze naye. Unaongeaga naye siku hizi? Pole Rosie kwa kumuuguza mama yako. Najua shangazi atapona tena kwa haraka tu, ila na wasiwasi na dadu wangu. Dadu wangu ameteseka sana. Sasa hivi anapigania uhai wa maisha yake. Nimekuja hapa ili nije nimuone shangazi, nimpe pole na nizungumze naye. Na huyo dadangu ambaye unazungumzia, mimi siongeagi naye. Na unajua namna ambavyo mimi na huyo dadangu hata tusivyokuwa marafiki. Kwa hiyo mimi sijui. We mtafute, zungumza naye, ujue kama alimpiga ama hakumpiga, mimi sijui. Nimekuja kumsalimia shangazi. Kwa hiyo mi nataka nikamuone shangazi. Sijui huko anaendeleaje, yuko chumba namba ngapi. Nilikuwa nakuja hapa ili niulize reception ili niweze kuelekezwa, lakini maadam nimekukuta hapa ndugu yangu, ni rahisi mimi kuweza kumuona shangazi. Unajua namna gani ambavyo mimi na shangazi tunavyopendana. Aise, pole sana. Na mjomba naye atapona, atapona tu, wala hata usiwe na shaka. Mjomba, yani mjomba ni strong, atapigania maisha yake na atarudi na kuambia. Unafikiri hata unatakiwa uwe na wasiwasi? Mjomba atapona. Sasa Sharoni, ngoja mimi nitoke nikamtafute huyo dada yako anieleze kama alimpiga mama. Ni lazima sheria ichukue mkondo wake, na najua kwa hilo halitokuwa shida kwa upande wenu, kwa sababu anawezaje kumpiga mama kiasi hicho? Hata kama amemkosea kosa gani, si akae azungumze naye tu. Sharoni, wakae waelewane au watuambie sisi watoto tutajua namna gani ya kuweza kusovu, lakini hawezi kumpiga mtu namna hiyo. Yaani mama ukimwangalia yuko kama shumileta, ni jicho moja tu linaonekana linang'apo kama taa, haujui ni jicho la kitu gani. Yaani linatoka kama la mbuzi. Kama na hilo jicho je limepata defect tutajuaje? Asante ndugu yangu, nashukuru tena, nashukuru sana. Wacha basi mimi nikamwone shangazi and then nimjulie hali, baadaye nije nilale, kwa sababu waga mara nyingi usiku nazungumza sana na kaka Marco, ndo huwa wanapatikana, kwa sababu huku sisi wakati mwingine tukilala wao ndo wanaamka. Kwa hiyo pole kwa kuuguza tena. Naamini Mwenyezi Mungu atatuondolea haya matatizo ambayo tuko nayo. Yaani usione naongea na wewe hivi ukafikiri Sharoni ni mjinga. Mimi sio mjinga, nina akili timamu kichwani kwangu. Yaani hata siku moja mchezo nitakaocheza hakuna hata mtu atakayegundua mimi ndo ambaye nimeyafanya hayo yote. Mamako anataka kumuua baba yangu. Yaani mimi nimekaa tu hivi, babangu anapigania maisha yake kwa ajili ya huyo mamako. Alafu unakuja kuniuliza amepigwa au angepigwa tena, dada alikosea, angemkata na iko kichwa aondoke nacho. Mshenzi mkubwa huyu. Ngoja nikamwone huyo mamake ili anieleze vizuri alichomfanya babangu ni kitu gani. Shangazi, shangazi, shangazi yake nani? Shangazi mkorofi mwanga kabisa huyu. Ehe, nikuulize na wewe umekuja kunisimamia hapa nini? Unanisimamia kama mshihiri wa posta? Una shida gani kwani? Yaani bila kunifata hauoni shida. Huwezi kujiongeza mtoto wa kike mpaka unifate kila kitu unataka maua. Sasa ndo nikae hapa naanza kukuelezea. Ulikuja huku nyumbani leo? Una miezi mingapi tokea umefika hapa nyumbani kwangu? Una miezi zaidi ya 7. Leo kila wakati unanifata. Siwezi kukaa nikawaza mambo yangu vizuri. Unanifata. Yaani ni kunisumbua tu ukiniona nimekaa. Na ndio maana wakati mwingine uwaga na kupiga. Wewe huwezi kukaa na kujiongeza mpaka unipigie kelele na kunisumbua. Eti nikuulize tu, we mtoto una akili timamu?
Hiyo akili yako inafanya kazi sawa sawa eh? Unanifuatia nini sasa hivi? Nimekwambia ukapike, tayari umeshatoka huko umekuja. Nini unataka nini? Na usije ukaniambia hicho chakula ambacho umepika ndo ambacho unataka. Kuna kile kiporo cha ugali na kisamvu cha juzi ndicho ambacho utakula wewe. Sisi tutakula hicho ambacho umepika leo, kwa sababu sisi ni wenye nyumba. Wewe sio mwenye nyumba, ni mfanyakazi tu. Umekuja mpita njia. Niambie, una shida gani? Unataka nini? Mama, mimi sijafata chakula, nimekuja kukuambia naomba unigaie ule mshahara wangu. Nataka niende nyumbani. Haujanilipa mwezi wa 4 sasa, tokea baba afungwe gerezani. Mama, nahitaji hiyo pesa, inaweza ikasaidia ndugu zangu na pia mimi nikaweza kupata nauli ya kwenda nyumbani. Najua ndugu zangu watakuwa wamepata tabu sana na wanajaribu labda kumpigia baba kwa sababu walikuwa na namba ya baba lakini hawampati. Mama, nimeonelea nirudi tu kijijini. Maisha ya mjini yamenishinda. Siwezi mama. Nipatie ile hela yangu mpaka hapo nilipofanya, hata mwezi huu usinilipe. Nipe tu hizo nyingine ambazo nimefanya kazi kwako. Basi utanipa miezi 3. Huo wa 4 kwa sababu hujamalizika tuachane nao. Mama, ninachotaka ni kurudi nyumbani kwetu. Kwa hiyo kama sijakulipa hiyo miezi 4 unataka nifanyeje? Unataka Maua nifanyeje? Miezi 4 hujalipwa. Tangaza basi, kwa sababu umeamua kusimama hapo, umeamua kuwatangazia majirani kwamba Maua hajakulipa. Watangazie wajue ili waje wakupe huo mshahara. Hiyo pesa unayoitaka umeiweka hapo. Unaidai kwa kazi gani ambayo unafanya? Kazi ya kupika ambacho chakula na wewe utakuja kukila wewe. Eh? Kazi ya kuosha vyombo nyumbani kwenu ulikuwa uoshi. Kazi ya kupiga deki nyumbani kwenu ulikuwa upigi. We mtoto wewe. We mtoto wewe. Usinipande kichwani. Sikukuleta hapa, alikuleta babako huyo mjela jela. Nenda gerezani kachukue pesa yako, kwa sababu hapa kwa Maua huna pesa. Hatukukubaliana, hatukukaa makubaliano mimi na wewe kwamba kuna pesa nakulipa. Eti nikulipe. Unaona raha eh? Kwa kazi ipi ambayo unaifanya? Ni huku kudekideki tu ndo ambapo unataka pesa. We mtoto, maisha ni magumu na pesa ni ngumu, na sitokupa hata ndururu. Kama unataka kwenda kijijini kwenu nenda kwa miguu, manake nauli hakuna. Bosi wangu, uliniita na kuna kazi ambayo ulitaka nikusaidie. Sikujua ilikuwa kazi gani. Naomba unielekeze niweze kukusaidia ama niweze kuifanya hiyo kazi. Bosi, tunashukuru sana kwa kuwa na wewe. Ni mwaka wa pili sasa umeingia nafanya kazi na wewe, lakini umekuwa bosi mzuri kwangu. Umeiwasha taa yangu vizuri. Bosi, nisipokushukuru nitakuwa mchoyo wa fadhila. Mimi Jessica na mdogo wangu tusingekukuta wewe ambaye ulisimama kama dada kwetu, kama msaada mkubwa katika maisha yetu. Sijui tungeenda wapi. Nakushukuru sana bosi. Sio bosi tu, ni zaidi ya bosi umekuwa kwangu. Na mimi nawaombea na watu wengine wawapate mabosi kama ambao nimepata mimi. Ulitusaidia sana na bado unaendelea kutusaidia. Bosi, niko tayari kukusaidia kwa chochote kile ambacho utahitaji. Jessica mdogo wangu, mimi Shanteli nilifanya tu kile ambacho nilipaswa kufanya. Na nisingekusaidia mimi, yawezekana labda ungepata mtu mwingine ambaye angekusaidia. Na siwezi kuona una shida na umekuja mbele ya macho yangu nikaacha kukusaidia. Wacha nikwambie siri moja. Mtu yeyote anayetoa huwaga ni rahisi sana kupokea kwake, na kibakuli chake kamwe hakipungukiwi. Najua utajiuliza, kibakuli hicho ni kwamba anakinga ili aweze kupata chochote? La hasha! Mwenyezi Mungu humfungulia milango ya baraka katika nyanja tofauti tofauti. Unavyoniona mimi Shantel, nimekuwa nikibarikiwa kwa namna tofauti sana. Hata nilivyofungua kampuni hii sikutarajia kupata faida ambayo naipata sasa hivi. Faida inayopatikana ni kubwa sana. Kwa sababu gani? Mungu amenifungulia milango ya baraka. Kwa wakati fungulie tena mdogo wangu. Ukiwa mchoyo, kamwe hata familia yako itaishi kichoyo. Unaweza ukajiona umefanikiwa sana, lakini kumbe ungekuwa mtoaji, ukawasaidia na wengine, ungefanikiwa zaidi. Kwa hiyo Jessica, siku zote wale wenye uhitaji, wanaokuhitaji, kama una uwezo usiache kuwa pale kwa ajili yao. Na sio lazima uwasaidie kifedha, Unaweza ukawasaidia kwa mawazo, unaweza ukasaidia kwa chochote kile ambacho uko nacho. Sio lazima uwe na pesa nyingi sana. Wako ambao wenye pesa nyingi na hawezi kumsaidia mtu yoyote, na wako waliojaliwa kidogo, lakini ni rahisi kutoa kwao. Basi hao ndo naowazungumzia. Sahani yao ya baraka huwa haipungui. Ni kweli kabisa dada, kama unavyosema, ni kweli kabisa, na hayo hata mimi pia nimeyashuhudia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, amenipa moyo wa utoaji ambao inanisaidia na mimi kuweza kupokea. Boss, kabla hujasahau, uliniita uweze kunipatia kazi. Niko hapa kwa ajili ya kuipokea hiyo kazi ambayo ulitaka kunipa. Amina rafiki yangu, nikwambie kitu, bado siku chache sana rais anatangaza msamaha. Nimesikia kwa hawa maaskari hapa, yaani nimefurahi kama kitu gani. Amina, tunaweza tutoke, tunaweza tukatoka. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu bwana. Amina rafiki yangu, tumeshakaa sana huku gerezani, kwa nini tusiendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na majina yetu yakumbukwe? Sisi hatujafanya makosa makubwa sana, tayari tumeshabadilika. Kama kulima tumelima vya kutosha, kwa nini wasitusamee tukaondoka? Amina, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu rafiki yangu, mambo yatakuwa mazuri kwa upande wetu.
Hivi nikuulize, mbona unapenda kujipendekeza? Amina rafiki yangu, Amina rafiki yangu. Tena wewe ndo unanitia mikosi, unanitia mikosi nakwambia. Unaniita rafiki yako. Mimi na wewe tumeshakuwa marafiki. Mimi naweza kuwa na rafiki na jambazi. Ukitembea na jambazi na wewe utakuwa ni jambazi. Sijaja kutafuta rafiki huku gerezani. Angalia Aisha yuko wapi sasa hivi? Alikuwa anatupigia kelele, anatupigia kelele, amenyongwa. Na wewe kama unaenda kunyongwa, unasubiri msamaha. Ulishawahi kuona mtu ambaye anataka kuua mtu akasamehewa kirahisi? Sikiliza nikwambie wewe, eh? Mimi hapa niko hapa peke yangu na nilikuja peke yangu. Huo msamaha utoke, msamaha usitoke, mimi nitachukua kile ambacho wataniletea, lakini sitaki urafiki na majambazi wengine, maanake hilo ni kosa na litanifanya ninyongwe. Nisiponyongwa duniani nitanyongwa hata mbinguni. Achana na mimi kabisa. Sasa hivi nataka nibadilike, niwe mtu mwema, tena mwema kabisa.
Ila dada Amina, unaga hata jema. Yaani wakati mwingine mimi nakwambia vitu vya msingi, badala unishukuru hata nakupa habari za msingi unakuta hauna. Lakini dada Amina muda wote tu ni makasiriko na una uchungu kila wakati. Mbona mimi nimefungwa? Hata mimi si niko pia magereza na wewe? Ina maana mimi niwakasirikia wale watu walionileta hapa? Nilifanya makosa, ni kweli nilifanya makosa kwa tamaa ya pesa. Kwa hiyo siwezi kumkasirikia mtu yoyote. Amina, punguza makasiriko rafiki yangu. Hii ndo dunia tunayoishi, cha msingi ni kuomba. Tutoke huko nje tujue ulimwengu unaendeleaje. Yawezekana hata vile ambavyo tunavitarajia tayari vimeshageuka vikawa kitu kingine. Amina, muda uliobaki huku gerezani ni wa kuomba. Aisha amenyongwa kwa upumbavu wake. Yeye ameua watu wangapi? Lakini mimi na wewe hatujaua watu hivyo. Amina.
Hey, nakuona Father Christmas. Eh? Wewe Christmas imeshaisha. Sikukuu zimeisha. Mbona umevalia manguo ya sikukuu mpaka leo? Eti mi unanitisha. Yaani ukikutana na eh? Wewe Father Christmas wa aina gani wewe? Hebu nipe maji ya kunywa huko. Kiu kinanisokola. Yaani nimejaribu kukuita. Naona hata uitiki. Hebu nipe maji ya kunywa huko mimi ninywe. Manake hayo masikukuu ambayo unalilia sasa hivi yalishaisha kitambo. Kavua hayo manguo utaanguka na joto. Mjini kuna jua bwana. Nafikiri ukizimia hapo mimi nakuokota. Sikuokoti, utakufa umesimama. Yaani utakufa namna hiyo umekakamaa. Unijui vizuri. Sasa utakaponiita Aaron, Aaron, wala sitoitika. We shauri yako.
Kwani nimekuambia wewe uniokote? Nimekuambia uniokote? Mimi nimevaa manguo yangu hapa, nimeshapendeza. Wewe unataka unasema nini? Eti uniokote? Kwani mimi nimekuwa kiokote? Mimi bado sikukuu inaendelea. Namsubiri shangazi Kipusa akija. Anantoa tena. Na hizi nguo. Hizi nguo si shangazi Kipusa alinunulia za sikukuu. Yaani sizivui, siziweki kabatini mpaka mwezi wa pili. Nitakuwa nazivaa tu. Si ndo sikukuu inakuwa inaendelea mpaka mwezi wa pili. Wewe alafu wewe Aro, huku hakuna maji ya kunywa. Na sikupi maji ya kunywa, utakunywa yale ya kwenye bomba. Kwanza unakunywa maji ya Maji mengi mpaka lile la kuwekea maji lenyewe limeisha maji. Wewe hujui maji wananunua? Kanywe bombani huko. Wewe mashavu yako yamezoea maji ya bombani.
Hebu kalete maji huko. Nenda kalete maji. Tena nayasubiri hayo maji sasa hivi. Umesikia? Unapiga kelele kama hayo maji ni ya kwako. Wewe ungekuwa unanunua hayo maji kweli tungekunywa. Eh? Wewe Father Christmas.
Haya, maji nitakupa. Wanasema maji yanyimwe mtu hata ukifa sio anakusafishia, lakini utasaidia kusafisha vyombo. Vyombo vya sikukuu vimejaa pale. Kwani wewe una kazi gani afande Kirungu? Halafu mimi si ndo mke wako. Si umesema utanioa mi Rebeka. Halafu mbona unachelewa chelewa? Unajua mimi nataka kuolewa sasa hivi.